OSTV kwa ajili yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ma taaqaba bihi aljadidan wa takarrarat bihi almawasim. Ahmadullah ta'ala wa ashkuruhu ala sawabighi ni'ami wa usalli wa usallim ala imami kulli rasulin wa nabiy wa sayyidi kulli alimin wa taqiyi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walahu wa ba'd. Wapenzi watazamaji, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhani imegawanyika katika sehemu tatu, kwa maana kwamba ndani ya siku 30 kuna makumi yasiyopungua matatu. Kumi la kwanza linaitwa rahma, kumi la pili linaitwa maghfira na kumi la tatu linaitwa itqu minan nar. Tukiwa ndani ya kumi la pili ambalo ni la maghfira, tuangalie baadhi ya mambo yanayofunguza swaumu. Kuna mambo ukiyafanya mfungaji, funga yako inakuwa imekwisha haribika. Sasa haya kwa mujibu wa sheria yameorodheshwa, yako kama mambo saba. Inshallah tutaeleza baadhi tu ya mambo, afu inshallah wiki ijayo tutaeleza mambo mengine. Mambo yanayofunguza swaumu, jambo la kwanza, al-aklu washarbu amdan, kula na kunywa kwa maksudi. Kwa kawaida mwanadamu au mfungaji ikatokea umefunga, uko ndani ya saumu, alafu ukachukua maji ukanywa kwa maksudi, ukachukua labda kitu chochote ukala kwa maksudi, funga yako imeharibika. Lakini ukila na ukinywa kwa kusahau, funga yako inaendelea, kwa sababu hili limethibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawma innama at'amahu Allah wa saqa. Mfungaji yeyote atakayesahau ilhali amefunga akala na ama akanywa, basi aiendeleze saumu yake, kwa sababu amelishwa na amenyweshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikitokea umekula na umekunywa ilhali umesahau, funga yako inaendelea. Ama ukila na ukanywa kwa maksudi, funga yako imeharibika. Jambo la pili, aljimaa, kufanya tendo la ndoa. Yubtilu siyam biljimaa, faman jamaa wa huwa saimun batala sawmu, batala siyamu wa alayhi ma'a alqada'i wal kafara. Atakaye tendo la ndoa, atakayefanya tendo la ndoa ilhali amefunga mchana wa Ramadhani, funga yake imeharibika. Lakini hukumu yake ni kwamba ukifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kwa maksudi, unatakiwa ulete qadha na kafara. Qadha yake ni kulipia siku ile ambayo umefanya tendo hilo la ndoa mchana wa Ramadhani, lakini pia uambatanishe na kafara. Kafara yake ni kumwacha huru mtumwa mmoja, na kama hauna uwezo wa kumwacha huru mtumwa, unatakiwa ufunge miezi miwili mfululizo, na kama hauna uwezo, hauna afya ya kufunga miezi miwili mfululizo, utawalisha maskini 60. Lakini si kufanya tu tendo la ndoa, hata ukafanya jambo litakalo kusababisha kutokwa na manii, labda kwa kujichezesha we mwenyewe mpaka ukatokwa na manii, au ukamchezea mwanamke akakuchezea mpaka ukatokwa na manii, au ukafanya njia yoyote ili mradi utokwe na manii na ukatokwa na manii, pia funga yako imeharibika. Lakini kama itaharibika kwa kutokwa na manii kwa njia ambayo sio kwa kufanya tendo la ndoa, hukumu yake ni kuilipia siku ile, lakini hautatoa kafara. Ama ukifanya tendo la ndoa utailipia ile siku na utatoa kafara. Ilikuwa jambo la pili. Lakini pia katika jambo la pili, kitokea umelala na ukatokwa na manii, yani umeota kwamba unafanya tendo la ndoa na ukatokwa na manii, funga yako inaendelea kwa sababu ilikuwa usingizini, isipokuwa ukishaamka unatakiwa ukakoge janaba. Jambo la tatu, atakayu amdan, Kujitapisha makusudi, labda umeshiba sana asubuhi ukajikuta umezidiwa ukaamua kujitapisha, au kwa jambo lolote ukaamua kujitapisha kwa makusudi, funga yako imeharibika. Lakini kama umezidiwa kwa homa, labda kwa homa ukatapika tu bila kukusudia, funga yako inaendelea. Ili limethibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema man dhara'ahu alqai falaysa alayhi qada, atakayezidiwa na matapishi labda kwa homa na kadhalika akatapika, hawezi kulipia, funga yake inaendelea. Waman istaqahu amdan falyaqdi, ama yule atakayejitapisha kwa makusudi, huyu anatakiwa alipie siku ile ambayo amekula mchana ama amejitapisha. Lakini tukirudi nyuma kwenye kipengele kile cha kufanya tendo la ndoa, sasa inawezekana mtu usiku wa Ramadhani ukazini, usiku wa Ramadhani umeshafuturu tayari kila kitu, ukaamua kuzini usiku wa Ramadhani ilhali umefuturu, wewe utakuwa ni mzinifu kama wazinifu wengine wanaozini miaka mingine au miezi mingine. Lakini pia itakuwa umefanya makosa makubwa sana, kwa sababu tukio hilo umelifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatakiwa kila mmoja afanye matendo mazuri. Sasa wewe ukaja kufanya jambo baya, itakuwa umefanya makosa makubwa zaidi. Kwanza umezini, lakini pili umezini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hautaleta qadha wala hautaleta kafara, kwa sababu umezini wakati umekwisha fungua funga ya Ramadhani. Jambo la nne, alhijama, kutoa damu chafu. Kuna utaratibu anaita kuumika. Yani kuumika ni kutoa damu chafu. Sasa ukitoa damu chafu kwa mtindo huu wa kuumika, funga yako itakuwa imeharibika, unatakiwa uilipie. Ili limethibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema aftara alhajim walmahjum, amefungua yule mwenye kumtoa mwenzake damu chafu na yule anayetolewa damu chafu, ama kuumika, anayeumika na anayeumikwa. Jambo la nne, jambo la tano, huruju dami alhidh wan nifas. Akina mama, mama zetu, dada zetu, pindipo watafunga, watakuwa wako katika saumu mchana Ramadhani, wakapatwa na hedhi ama nifasi, funga zao zimeharibika. Hata kama umekaribia muda wa kufuturu ukapatwa na hedhi, funga yako imeharibika, inabidi ulipie katika masiku mengine. Jambo la sita, niyatul fitri, kutia nia kufuturu. Yani umefunga mchana Ramadhani ukatia nia tu kama nataka kufuturu, basi umefuturu hata kama haujapata chakula. Jambo lingine la saba, arridda, kubadili dini. Ulikuwa Muislamu umefunga, wewe ni Muislamu umefunga, lakini ukabadili dini ukatoka kwenye Uislamu kuingia katika dini nyingine, basi funga yako imeharibika, haifai tena. Kwa hiyo mambo haya saba ni katika mambo ambayo yanafunguza saumu. Lakini kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada' qawla zuri wal amala bi falaysa lillahi hajatun an yada'a ta'amahu wa sharaba. Mtu ambaye haachi kuzungumza maneno ya upuuzi, maneno ya uongo, maneno ya porojo, falaysa lillahi hajatun, mtu huyo haina haja kwa Mwenyezi Mungu kuacha chakula chake wala kinywaji chake. Maana yake ni kwamba unapokuwa unaongea maneno ya upuuzi, maana uongo, maneno ya ajabu ya ovyo, wewe bora ule tu mchana kuliko kujisingizia umefunga lakini unadanganya, unatukana, unaongea maneno ya ajabu. Sasa si ruhusa kwa mfungaji kudanganya, si ruhusa kwa mfungaji kutukana, si ruhusa kwa mfungaji kubishana na kuongea maneno ya ajabu ajabu. Haya ni katika mambo ambayo yanaweza kuiharibu somo yako. Sasa mpenzi mtazamaji, haya mambo ya aina saba tuliyoyataja ni katika mambo ambayo yanamfunguza mfungaji pindipo anapoyafanya moja kati ya mambo haya saba. Nitoe wito kwa wafungaji, tujihadhari, tujiepushe na mambo haya ili funga zetu ziweze kwenda vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, ili funga zetu ziwe makbul. Hadha aqulu wa billahi tawfiq wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u minhu alwada'i' wa ma alayna illa albalaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.